Yes bwana, moja ya timu ambayo inazidi kufanya balaa zito sana kwenye upande wa usajili kwenye dirisha hili kubwa la usajili, huwezi kuacha kuwataja Simba Sport Club licha ya timu hiyo kuto kutambulisha mchezaji yoyote mpaka hivi sasa, lakini ni moja ya timu ambayo imesajili wachezaji ambao ni quality player, wachezaji ambao ni wazuri kweli kweli, ambao wanakuja kuleta balaa zito kweli kweli kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Hii leo naenda kupa jumla ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa kwenye kikosi cha mnyama Simba, lakini moja ya wachezaji hao wawili wanatokea kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho uweze kupata na kufahamu kwa undani kabisa juu ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha mnyama Simba. Lakini kabla yote nikwambie kwamba tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 mnyama Simba anatarajia kufungua au kuzindua uzi wake mpya kabisa wa kuelekea pre-season ya msimu, kuelekea msimu ujao 2025 2026, na katika uzi huo watakuwa na new mdhamini mpya kabisa ambaye atakuwa akikaa mbele ya uzi huo wa klabu ya Simba Sport Club ambaye anaitwa Betway. Na ndio maana namba 6 inamaanisha kwamba mdhamini mpya ambaye anakuja kuwadhamini Simba Sport Club ambaye ni kampuni moja hivi ya kubeta ambayo inaitwa Betway. So leo naenda kukupa jumla ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa na klabu ya Simba Sport Club. Lakini kaa chonjo kabisa, tarehe 29 mnyama anazindua uzi mpya kabisa wa msimu ujao 2025-26. Bwana, ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids anapambana kweli kweli baada ya kupewa majukumu yote ya usajili kuhakikisha anatafuta wachezaji ambao yeye anawataka ili aweze kuwasajili kuelekea msimu ujao, kwa sababu kabineti yote ya usajili wamemkabidhi yeye, kwa hiyo yeye ndo ambaye anahusika kwenye masuala mazima ya usajili. Lakini pia boss kubwa Mo Dewji, yeye kazi yake ni kutoa fedha. So ameweza hapo jana ameweza kumalizana na wachezaji wawili kabisa kutokea South Africa kwenye klabu moja bora sana barani Afrika ambayo inaitwa Mamelodi Sundowns. Lakini kabla ya yote nikupe moja wa wachezaji ambao tayari mnyama Simba amemalizana nao kuelekea msimu ujao 2025-26. Mchezaji wa kwanza kabisa ni moja bonge la striker ambaye anatokea kwenye kikosi cha Singida Black Stars, mchezaji wa zamani wa Medeama lakini pia raia wa Ghana, mmoja ya mchezaji ambaye alifanikiwa kufunga mabao 17 katika mechi 13 ambapo mchezaji huyo alitua ndani ya kikosi cha Singida Black Stars kwenye dirisha dogo la usajili, dirisha la Januari. Lakini licha ya mchezaji huyo kutua dirisha dogo la Januari, alifanikiwa kufunga mabao 13 katika msimu huu wa 2000, katika msimu uliopita 2024 2025, na huyo sio mwingine ni J Masa Jonathan Sowah, mwamba ambaye ni raia wa Ghana, au sio bwana? Project nzima ya kocha Fadlu Davids imemvutia mchezaji huyo kutokana na ushawishi mkubwa sana wa kocha Fadlu Davids, umeweza kumshawishi na kumvutia mchezaji huyo kutua ndani ya mnyama Simba na kuvaa uzi wa nyekundu na nyeupe. Kuna moja taarifa ambazo zinazidi kujina kuteni kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Masanza ambaye ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Singida Black Stars na kuzungumza kwamba hakuna mchezaji, hakuna timu yoyote ambayo inaweza akamchukua Jonathan Sowah, labda timu ambayo itamhitaji Jonathan Sowah iweze kulipa bilioni 2. Taarifa hizo ni kama propaganda ambazo zinazidi kujina kuteni kwenye mitandao ya kijamii, lakini Jonathan Sowah yeye ni mchezaji wa Simba Sport Club, na hapo juzi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kujitambulisha rasmi baada ya Simba kuona imekaa kimya, au sio bwana? Lakini pia mchezaji mwingine ni moja ya kijana mdogo kweli kweli, moja ya kijana ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana katika ligi kuu ya Kenya, na huyu sio mwingine ni Mohamed Bajaber ambaye amekuwa na kiwango bora sana katika ligi kuu ya Kenya, ambapo alikuwa anakipiga kunako kikosi cha Kenya Police ambayo inashiriki ligi kuu ya Kenya. Mohamed Bajaber ambaye alikuwa na window na Young Africans kuelekea kwenye dirisha hili kubwa la usajili, lakini baadaye wakaachana na dili hilo. Lakini pia kwa upande wa Azam FC nao walikuwa kwenye hatua nzuri kabisa ya kukamilisha usajili wa mchezaji huyo Mohamed Bajaber, Lakini hatimaye Mo Dewji akaamua kuingilia kati na kuamua kutoa mpunga mnono kwelikweli, na mchezaji huyo kufanikiwa kusaini mkataba wa miaka 2 ndani ya kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Lakini pia mnyama Simba amemalizana na kiungo hatari kwelikweli, moja ya kiungo bora sana kutokea moja ya kiungo bora sana ambaye amekuwa na kiwango bora sana. Ni kwamba klabu ya Simba wamekamilisha usajili wa Alassane Kante mwenye umri wa miaka 24, kiungo hatari kweli kweli kutoka CA Bizertin ambaye amekuwa na kiwango bora sana. Kante ni kiungo mkabaji mwenye nguvu na ushindani mkubwa sana anayeweza kucheza kati kati, lakini pia kama mlinzi wa kati. Ana uwezo wa kucheza namba nyingi au namba tofauti tofauti uwanjani. Ana uwezo wa kucheza kama mlinzi wa katikati, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo wa kati. Amekuwa na kiwango bora sana. Hii ni baada ya Simba Sport Club kumkosa Bala Musa Conte ambaye yeye tayari alitimkia ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Baada ya kumkosa Bala Musa Conte, wakaamua sasa kumuibukia kijana mdogo kwelikweli, au sio bwana Alassane Kante mwenye umri wa miaka 24. Done deal, kila kitu kimekuwa done kwa mkataba wa miaka 2 ili aje kuongeza nguvu katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club kuelekea msimu wa 2025 2026. Lakini pia mchezaji mwingine ni mashine ya kazi, kijana mdogo kwelikweli, kijana ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana akiwa na kikosi cha Al Hilal Omdurman ambayo anashiriki ligi kuu ya Mauritania. Simba Sport Club wamekamilisha usajili wa beki wa kushoto ambaye anakuja kuziba au kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye Mohamed Hussein Zimbwe Junior tayari ameondoka ndani ya mnyama Simba Sport Club ambaye anaitwa Khadim Diaw mwenye umri wa miaka 27. Khadim Diaw alisema yes, nipo tayari kutua Simba Sport Club juu ya project nzima ambayo Simba wanayo, lakini pia juu ya project nzima sana juu ya project ambayo anayo kocha Fadlu Davids. Na muda wote kuanzia hivi sasa mchezaji huyo atatua Dar es Salaam kuhakikisha wanaweka mambo vizuri, kuhakikisha wanaweka mambo poa kweli kweli. Lakini pia mchezaji mwingine huyu ndiye mchezaji ambaye wa kwanza kabisa, mchezaji wa kwanza kabisa ambaye ametokea kwenye kikosi cha Masandawana Mamelodi Sundowns. Simba Sport Club imefikia makubaliano ya mwisho kabisa na Mamelodi Sundowns ili kuchukua mchezaji huyo, ili kumchukua mchezaji huyo kiungo huyo ambaye anaitwa Neo Maema kutokea Mamelodi Sundowns, raia wa Afrika ya Kusini, kuhakikisha anatua ndani ya kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Kila kitu kimekuwa done, kila kitu kimekuwa poa na Neo Maema atakuwa mchezaji wa Simba Sport Club kuelekea msimu ujao kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea ndani ya kikosi bora sana, moja ya timu bora sana barani Afrika, Mamelodi Sundowns. Kila kitu kimekamilika, kila kitu kimekuwa done, na kuanzia wiki ijayo Neo Maema atatua Dar es Salaam kuhakikisha anaweka mambo vizuri, kuhakikisha anaweka mambo poa, masuala yote ya kimkataba ili mchezaji huyo aweze kutambulishwa ndani ya Simba Sport Club. Neo Maema amekuwa na kiwango bora sana, amekuwa na kiwango kizuri licha ya kuto kupata namba ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns, lakini ni moja ya kijana ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana, sasa akiwa kama mchezaji au kama kiungo mshambuliaji ambaye alikuwa akikipiga kuna kikosi cha Mamelodi Sundowns. Hivi sasa ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns, ila ametolewa kwa mkopo kwenda Simba Sport Club. Lakini pia si kitu kingine au usajili mwingine ambao Simba umekuwa done deal ni kwamba Simba Sport Club wamekamilisha usajili wa beki wa kati kutokea pia Mamelodi Sundowns. Hii ni baada ya Neo Maema, lakini pia wakamalizana na beki wa kati ambaye anakuja kuchukua namba ya Che Malone Fondoh kutokea Mamelodi Sundowns kwa mkopo wa mwaka mmoja, ambaye anaitwa Rushine De Reuck ambaye ana umri wa miaka 26. Moja ya mchezaji ambaye inatajwa before hajapata majeraha, alikuwa ni moja ya mchezaji ambaye ni bora sana, moja ya mchezaji ambaye ana kiwango kizuri kweli kweli. Baada kwenye msimu wa 2022 2023, baada ya msimu huo aliweza kupata majeraha ambayo yalimweka nje kwa kipindi cha muda mrefu, na kurejea kwake Kulimpa changamoto kubwa mpaka hivi sasa hajarejea kwenye ile fomu ambayo alikuwa nayo kwenye misimu mingine iliyopita. So Simba Sport Club wamemchukua mchezaji huyo Lucien Deluc mwenye umri wa miaka 29 kwa mkopo wa mwaka mmoja kutokea kwenye kikosi cha Masandawana Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini. Mo Dewji anahakikisha kuhakikisha anasajili wachezaji ambao kocha yeye anawahitaji, wachezaji ambao ni quality player, lakini pia fedha yoyote ambayo mchezaji yoyote atahitaji, kila kitu kitakuwa done deal. Lakini kuhusiana na Feisal Salum Petro Abdalla hajasaini Simba wala Yanga. Azam FC wameweka no kutokana na kocha wa Azam FC kusema mimi Feisal bado namhitaji. Swala jingine kuhusiana na Feisal tutakurushia kupitia BeaTV soon as.